والحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الإفضال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الفرد ذو العرش الولي الحكيم المجيد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، بل جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، bado tuko katika musimu alkhairat, siku za kheri na baraka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie kasaumu na yote mazuri na matendo mema tutakayoyafanya. Bado tunaishi katika SURATUL HUJURAT na tumefika aya 6 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutahadharisha na kuzipokea habari pasina ya kuzithibitisha. Habari usipokee bila kuthibitisha. Akasema Mola wetu Jalla Jalalu katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, in ja'akum fasiqun binaba, akikuijieni fasiq. Na jana tukaeleza maana ya fasiq. Alfasiqu manake ni alfajiru alladhi lam yatawarra an irtikabi almubiqat walfawahish. Mtu fasik maana yake ni yule mtu ambaye hajakaa kwenye njia, hajakaa kwenye njia, lam yatawarra, hajiepushi na mambo ya haramu, ndio mtu anaitwa fasik. An irtikabi almubiqat walfawahish. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia mtu anayekuja na habari kama hizo, kwanza akatupa jina lake, huyu mtu anaitwa nani? Fasik. Lakini akatupa naba pia, tambihi, akatupa tambihi. Naba ni itakuwa habari kama ilivyokuja hapa. Mola wetu akatupa tambihi kwamba habari zikija msifanyaje? Msizichukue. Sawa eh? Fatabayanu, Mungu akatutaka tuzifanyaje? Tuzichunguze, tuzichunguze manake tuzibainishe, tuzichunguze manake tuzithibitishe hizo habari. Tuzifanyaje? Tuzithibitishe, sababu habari ziko nyingi. Sasa ikiwa wewe kila habari utakuwa unapokea, utaandaa uadui mkubwa sana na watu, utaweka uadui na watu. Kwa nini? Kwa sababu wewe kila habari unapokea. Usipokuwa na tabia ya kuzithibitisha habari, utawachukia watu wengi. Usipokuwa na tabia ya kuzithibitisha habari, utagombana na watu wengi. Usipokuwa na tabia ya kuthibitisha habari, utazozana na watu wengi. Huyu akileta habari nachukua, akileta habari nachukua, akileta habari nachukua. Na hizi habari Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuwa wambea.
Kuzichukua chukua habari kupeleka huku na kule. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma samia. Mtume anasema inatosha kwa mtu kuwa ni mrongo kuzungumza kila anachokuwa anakisikia naye anasema anakihadithia. Inatosha kabisa, huyu ni mwongo, tosha. Kwa hiyo kule kuchukua habari pasina ya kuthibitisha kunaleta athari katika jamii, kunaleta athari kubwa. Ndio hata katika masharti ya madrasa mimi niliyoyaandika pale aliponiongoza Mwenyezi Mungu katika nia kwamba Mungu akinipa fursa na mimi nije kuwa na madrasa yangu, nije kuwa na chuo changu, basi kabla ya kukipata hata hicho chuo na hiyo madrasa, mimi niliandika masharti. Na yale masharti sijaandika siku moja cha ni leo nilikuwa nikiangalia hili na lile naandika. Pale Hayatul Islamia ndo mahala tuliposoma, ndio? Basi nikisoma yale mazingira najifunza, naenda kuandika. Kwangu hii itakuwa ni sharti hii. Nasoma mazingira, nikiona tabia zile tunavyoishi pale na wenzetu na walimu na baadhi ya maustadhi, hii itatukosti. Naweka ni katika masharti ya madrasa yangu kila ninapojifunza. Sasa miongoni mwa masharti niloweka ni hili, niliweka pia, niliweka hili ni marufuku kwa mwanafunzi wa madarasa, na nyewe mnajua kuzungumza uongo, kuzungumza, lakini pia kutoa ushahidi wa uongo, lakini pia kuhamisha maneno, kuchukua ya yule kupeleka huku, sababu ni mtindo wa walimu, maustadhi wengi ndio mtindo wao. Sisi walimu wengi ndio tabia zetu sisi, uongo uongo, maneno maneno, ndio tabia nyingi za walimu, maustadhi ustadhi, kufitinishana ndo kazi iliyoko. Hawa walimu hawa, Mwenyezi Mungu atupe hekima na busara. Uongo uongo, fitna fitna, maneno haya maneno, huyu leo anachukua la huyu anapeleka kule. Muhimu yani, usiwaone walimu wengi wanaishi sehemu moja, wengi hawaelewani, hawasemezani, hawazungumzi, na wao ndo wamesoma dini, na wao ndio waliosoma nini. Kilichoharibu ni nabaha kama hizi nini, taarifa. Inakuja taarifa, ustadhi, unaambiwa hivi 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 hivi, unaona pokea, unakwenda unaharibikiwa bila kuchunguza, unaanza kuwachukia watu, unaanza kuwa. Jana niliwagusia hapa, si tumesoma kule madarasa, basi habari za umbea haziishi, walimu kwa walimu. Huyu anaenda kwa ustadhi anamwambia kadhaa kadhaa, na kuna mtu wa yuko special, anaenda kwa naibu mdiri anamweleza hichi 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 hichi, Abdulkarimu kadhaa, Abdulkarimu kadhaa. Kama na yule hajaichunguza ile habari, anaweka fitna, anachukia, anaanza kuweka uadui bila kufahamu. Akitoka anaenda kwa mudiru, mudiru na ustadhi fulani hivi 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 hivi, nimekutana naye, basi fatabayanu, habari zinatakiwa zifanyaje? Zithibitishwe. Katika kitabu cha Sira Khulasatun Nur Yaqin, kitabu chetu kidogo cha ibtidaia tunachojifunza, zilitokea habari pale za Bibi Aisha radhiallahu anha wa arda, kwamba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Aisha alishuka akaenda kukidhi haja. Iko sira juzu ya pili, kama sura ya pili ya tatu. Bibi Aisha alishuka kwenda kukidhi, walikuwa kwenye msafara, wametoka vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mwana Aisha akabaki nyuma. Hizi ni historia za ombea hizi, ni watu wanatunga shekhe, umenielewa eh? Basi kilichotokea Amekwenda kukidhi haja, haja ndogo, haja kubwa. Haya, stori za wambea hizo. Basi wanasema, sikiliza wambea hao, kwenye ule msafara Mtume akawa ametangulia na maswahaba na watu wengine, kwa sababu wametoka vitani. Bi Aisha akaenda kukidhi haja, alipomaliza wamemsubiri Mtume, akamsubiri akamsubiri, akamaliza kukidhi haja, akaja, si ndio? Alipokuja Bi Aisha akasema, ah, huko nimeangusha mkufu wangu, nimeangusha, naomba niurudie. Akaambiwa sawa, akaenda akaurudia mkufu wake. Basi alipoenda kuurudia ule mkufu, akakutana na jamaa huko wakafanya walichofanya. Hadithul ifki, hadithul ifki. Ukisoma katika Khulasa, kichwa cha habari wameandika hadithul ifki, hadithi za uongo hizo za kuzua. Eti mke wa Mtume mwana Aisha alipoenda kurudi kukidhi, alipokidhi haja akaangusha mkufu eh? Aliporudi kuchukua akakutana na jamaa huko, huyo jamaa waka, umeelewa? Umeelewa? Basi eti mke wa Mtume akafanya majambo hayo, na ni mke wa nani? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Basi waliporudi Mtume hajahisi kitu, wakaendelea na safari. Walipofika mjini, eti kuna bwana mmoja yeye ndo alikuwa analokota lokota vinapobaki kwenye msafara. Yaani msafara ukiwa wa watu wengi, basi kuna mtu anabakigi wa mwisho kulokota vile vinapofanya anguka, si ndio eh? Akakutana na mwana Aisha, hey, vipi bwana, mbona umechelewa msafara? Ikaonekana basi Aisha huko alikuwa anaguruguja huko anafanya mambo fulani huko. Akaenda akatangaza, bwana, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya machafu huko, mke mtu kafanya machafu mwana Aisha. Mtume naye akapata taarifa akakasirika, kama ilivyo kawaida, mke anauma. Mtume akakaa anahuzunika, sasa itakuwaje Aisha tena? Kweli Aisha anisaliti? Mtume ikafanyaje? Ikamuuma. Baada ya kumuuma Mtume, mji umeshachafuka. Hii nataka kuwaonyesha kwamba kama mke wa Mtume aliwekewa mizengo yakafanyiwa, itakuwa sisi? Nauliza, itakuwa sisi? Ndio hata mashehe zetu wamezushiwa sana bwana, mashehe zetu wamezushiwa. Yaani kuna watu kazi yao kutengenezwa mizengo tu. Tuamke na lipi leo, tuamke na lipi, tumzushie nani na liwe lipi litaloenea hapa mjini. Habari mji mzima zikaenea, Bibi Aisha mke wa Mtume afanya machafu. Ingieni katika Suratun Nur. Haya, funueni kama mnaweza, wachache tu. Suratun Nur, Nur. Wale walimu ndo wanaweza wakafungua haraka haraka. Aya nimeisahau, karatasi la pili, innal ladhina jau bil ifki, kama sikosei, iko Suratun Nur. Haya, habari zikaenea mjini, mwana Aisha amefanya machafu, mwana Aisha amezini, amefanya uzinzi, mwana Aisha amefanya uzinzi. Alokuja kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee. Wewe Sudi, wewe sura yako ile ile, wewe sio Hujurati. Mimi ninachotaka ni hiyo aya nipe basi, nyie wengine bakini hapo hapo, nipe. Nyie wengine bakini hapo hapo kwenye Hujurati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ya kumtakasa nani? Bibi, kwamba hajafanya uzinzi. Innal ladhina jau bil ifki usbatun minkum, usbatun minkum.
La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhina tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Hii aya hii Suratu Nur 11 iliteremka kwa ajili ya kuja kumtakasa Bibi Aisha. Watu si wanasema mtaani Bibi Aisha amefanyaje? Amezini, fanya uzinzi. Mke wa Mtume kweli anaweza kufanya hayo eh? Hakika wale ambao wamekuja bil ifki, na uzushi huu, uongo, uzushi, uongo, usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun. Mungu hapa anatutaka msiogope, hiyo sio shari, hiyo fanyeni kheri. Kuna watu wanazua, geuzeni ile shari iwe nini? Kheri. Kwa maana gani? Ah, kumbe ndo mlivyo, watu wajui. Unajua kuna mambo yanakuja alafu ndo unawajua watu walivyo, eh? Kuna mambo yanakuja ndo unawajua shekhe wenu, yani kuna mtu anakuambia shekhe wenu kadhaa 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 kadhaa. Ile ni kheri kwa shekhe, kwa sababu shekhe anaweza kupambanua sasa kwa taarifa hizi na uzushi uliozushwa hapa mjini, wanafunzi wangapi wanaweza wakawa na mimi? Alafu kuna wanafunzi watajitenga, watasema ka kweli, hapana, wanamkimbia. Kwa hiyo kuna watu watabaki naye, ile ni kheri na sio nini. Unakuja kupambanuliwa akina nani ni nani na akina nani ni nani. Si shekhe wetu aliwahi kutujaribu tu, akatangaza jamani, mfano mimi si niko Muzdalifa hapa, si ndio? Eh? Jamani, mimi sio tena mudiru wa Muzdalifa, sitaki basi, basi sitaki tena. Wale waliokuwa wanamuelewa wakaungana na nani? Na shekhe. Wale ambao hawajaelewa wakasema sasa jamani, nani tuchaguane mdiru hapa? Sudi unafaa. Wakaanza kuchaguana akina wenyewe, nani atakuwa mdiru sasa? Hapa kama sio Sudi tufanye Ayubu, Ayubu kapoa poa. Kumbe wanafanyaje? Wanapimwa. Kwa hiyo msihesabu hiyo hadithi ya uongo kwamba ni shari, fanyeni nini? Kwa sababu itakuja kuwabainishia watu, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Mwaka huu mimi nimepata majanga makubwa, nilipata majanga fulani fulani katika maisha. Nilikuwa namuozesha mdogo wangu wa kike, basi yakatokea mambo pale, yakatokea mambo. Sheikh Ahmad, mtihani ukatokea mkubwa nyumbani, kwa sababu mimi ndo kichwa sasa, natizama, naangaliwa tafanya nini, familia yote natizama. Basi kweli yakitokea majambo utawajua akina nani watu ni akina nani, utawajua. Basi niliwajua ndugu zangu wa kweli wakina nani, nikawajua marafiki wa kweli kina nani, nikawajua walimu zetu wa kweli akina nani, wanafunzi wenzetu wa kweli ni akina nani, marafiki wa kweli wa kwetu ni akina nani. Wako walipopata zile habari, Abdulkarimu bwana ametokewa na jambo hili, majanga haya, anasema sawa sawa. Habari ikaanza kuenea. Sasa wanayompigia simu swaiba wangu, wanampigia, yuko ndugu yangu Alhaji, katibu wa mkoa, amekuja Babati akawa swaiba yangu. Sasa wanampigia mara nyingine, niko hapo hapo, bwana, sikia Abdulkarimu Gogo amepatwa na moja mbili tatu, tunamjua, acha akome. Ndio mambo haya na yale. Unasema hata huyu naye ananisema hivyo kwa sababu ulikuwa mjui eh? Lakini lilipotokea jambo, shekhe, hata huyu anasema hivyo eh. Kule kwetu kuna mji mkubwa Nyota Changa huko. Pale Nyota Changa pale katika mji kama mji bado ndo mjini, basi zinapokewa taarifa hapo zinapelekwa mpaka nyumbani kwetu kule.
Nasikia gogo, wale wanaonijua maarufu gogo gogo. Nasikia gogo amepatwa na hili na hili na hili, basi kwa sababu ni taarifa kidogo yenye fedheha, taarifa yenye fedheha inadhalilisha. Basi kuna watu ana kelele sana yule tunamjua, wako wanasema acha akome, wako waliosikitika wakatoa pole, wakatusaidia mpaka jambo lile likapita. Wako waliotushika mkono, wako waliotupa, wakatupa nini mnaita kutupa moyo, wako waliotusaidia kwa hali na mali. Mungu anamwambia Mtume na Aisha, msiogope, hiyo inaweza kawa nini kheri, mkawajua sasa maswahaba wa Mbeya wangapi, kwa sababu si wako wengi sasa hivi utawajua. Bal huwa khairul lakum likulli mrin minhum maktasaba min al-ithm. Mungu akaeleza wale walofanya hivyo watapata madhambi. Walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Shika na wale waliosimamia, manake huu mbea kama umeenea, kuna waloanzisha. Mungu akamtaja hapo, na yule aloanzisha huu mbea ndo ana adhabu kubwa zaidi. Alikuwa nani? Abdullahi bin Ubaya bin Salul, mbea mkuu, mnafiki mkuu. Mungu akasema na huyo mnafiki mkuu adhabu yake kali. Wanafunzi wenzangu, wanafunzi wangu mnaoishi chini yangu, jiepusheni na umbea, umeelewa eh? Jiepusheni na kupokea pokea habari, msipende kuwa wanafunzi wa chini chini. Mimi nimetoka huko, nimekaa madarasa na wanafunzi wenzangu. Umbea ni kitu kikubwa cha hatari mno, kibaya mno. Nimechanganyikana na walimu wenzangu, mimi nimechanganyikana nao. Ifki ni nyingi, uzushi ni mwingi, hasa kwa walimu na kazia hapa, hasa kwa maustadhi hawa wadogo wadogo, walimu hawa, watu ambao hawajiamini amini, wanatunga mno, wanazua mno. Jiepusheni nao, sawa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atufishe salama, atutakase mioyo yetu, tuwe min al-atqiya al-akhya min al-azkiya min as-salihin. Mwenyezi Mungu atuepushe na uongo kabisa na atutakase, tuwe wacha Mungu kama ninavyokusudia, sawa eh? Tuwe wacha Mungu, tuwe wapole, wastaarabu. Ikikujia taarifa puuzia, usiwe mbea wa kushadidia shadidia mambo. Yaani kuna jitu kinapenda kushadidia shadidia mpaka kuuliza uliza, kupeleleza peleleza. Acha. Kama inamuhusu unaweza ukamwambia, na ukimwambia mwambie nimesikia, ili naye ajue, lakini sio kwa namna ya kushadadia, sio kwa namna ya kueneza. Mimi niko fatabayanu, tuko fatabayanu. Mkiletewa naba habari ifanye nini? Ichunguzeni, ithibitisheni, thibitisheni habari kama hiyo. Na nimeeleza ubaya wa hiyo habari. Usipoithibitisha itakupa uadui, usipoithibitisha itakuletea nini? Uadui, chuki, fitna. Hiyo hiyo Suratu Nuri nikikumbuka aya za mwanzo huku, azania wazaniyatu fajlidu mia themanini sijui nini nini. Kuna aya hapo suratul, siruhusiwi kwenye hadithi ndio unasema unaruhusiwa kusema au kama qala, na hii kwa wale wenye daraja fulani min ulama, lakini kwenye aya uruhusiwi kama qala, usio unabahatisha bahatisha kwenye aya, chungulia, angalia kabisa. Basi hapo katika Qur'ani kuna aya hapo Suratu Nur nyingine, Mwenyezi Mungu anakataza wale wenye tabia ya kuwazushia wanawake waliojihifadhi, wanawake waliostirika, mwanamke mcha Mungu, alafu unamsikia mtu anamtoka maneno, mtu anamtoka, usimuone na mashungishungi yake na manikabu nikabu yake, mazinifu sana haya. Hamjai kusikia hiyo? Nipe hiyo Suratu Nur, nawasumbua kidogo leo kwa sababu zinaendana na aya, sawa, zinaendana.
Walladhina yarmuna azwajahum walam yakun lahum shuhadau illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin. Huku juu walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatubu bi arba'ati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jiddatan wala taqbalu lahum shahadatan abada ulaika humul fasiqun. Angalia wale mafasiki wametajwa, ulaika humul, na huku Mungu asema injaakum fasiqun, mnasahau Hujurati, injaakum, alafu faulaika humul fasiqun. Anasema wale ambao wanawazushia wanawake walijistiri kama hawajatubu, kama hawajawaleta biarbati shuhada, mashahidi hao, fajiliduhum 80 jidda, wachapeni fimbo 80. Hii ni nini? Hii ni nini? Quran. Ni kuna watu wa Mbeya dawa yao iko hapa. Mtu anakuja kusema mke wako amezini bwana, anatakiwa aje na mashahidi hao. Kama hajaleta mashahidi wanne, Qur'an inasema huyo achapwe fimbo 80. Iwe ni kweli iwe ni uongo, lakini si hajaleta shahidi, mashahidi wanne, fimbo ni ngapi? Alafu sio hivyo tu, na msimkubalie ushahidi wake tena. Lakini ushahidi wenyewe sio kusema eti nilimuona tusimtumie jina la Aisha, jina tukufu Ashura basi. Nilimuona Ashura pale gesti ameshikana na Mahdi kiuno. Hiyo ndio iseme kwamba wamezini? Hiyo ndio ushahidi huo? Sio nini? Mimi sio ustadhi jamani, mnaweza mkapishana. Mimi natoka gesti kabisa na mdada mkali Mwarabu kabisa, shombe shombe. Sio mimi tu najitolea mfano mimi ili msikasirike nyie. Haitoshi kuniambia mimi nimezini, mmenielewa? Na sio mimi tu, unaweza kumuona mtu mwingine katoka gesti na mdada hiyo usiku wa manane, alafu useme wale, angalia wale wametoka fanyaje? Unajua nilikuwa namsomea ruqya kule, kwani matatizo si mengi hapa duniani? Hakuna kisomo cha ruqya. Ruqya mpaka awe na kaka yake alikuwepo, wewe ulimuona? Alikuwepo, mimi ndo nasema alikuwepo. Mambo ni mengi, mambo tulikuwa tunafanya biashara, sisi tuna biashara zetu bwana. Sasa tufanye biashara nje nje, tuna biashara zetu, mamilioni ya pesa, hatuwezi kukabidhiana hivyo. Lazima tuchukue chumba tukodi, tukae, tupige hesabu zishushwe, kila mtu achukue chake. Kutoka naye tayari da. Jamaa tangu ameingia naye saa 6. We mpuuzi. Qur'ani inakataa, inasema uje na mashahidi hao, alafu ushahidi wenyewe usiseme nimewaona wametoka gesti. Hapana. Ushahidi unataka useme mimi Abdul Karimu Yusuf wa Shaabani nimeona kiungo hicho, kiungo hicho mnakijua, nimekiona kiungo cha Abdul Karimu kikiingia katika kiungo cha Ashura macho kwa macho, nimeona haya. Wewe utaona? Huo ndio ushahidi. Ataenda kinyume na hivyo, Qur'ani inakataa. Qur'ani fanyaje? Hata wakiwa wamejifunika shuka moja gubigubi mpaka usoni, wamejifunika kabisa shuka moja, ndiyo, lakini bado hawakuzini. Nani kwambia wakijifunika shuka moja wamezini? Nani nakwambia? Mpaka uone kiungo hichi kimeenda katika kiungo hichi, tena macho kwa macho, macho. Hiyo fursa ya kuona macho kwa macho unaitoa wapi? Oh, kila siku anapaki gari yake hapa, kila siku boda yake anapakigi, anaendaga kwa huyu mdada, ana nini kama sio mzinifu huyu? Huyu atakuwa ndo mchepuko wake huyu. Ah, bado shekhe, bado. Mungu anasema hivi, huyo asipoleta mashahidi Mpigeni mijeledi mingapi? Alafu msikubali ushahidi wake tena, hata akija akasema sijui nini nini, msikubali. Umeelewa? Lakini waulaika humul fasiqun, hao ndo watu gani? Mafasik. Hao ndo watu gani? Mafasiki ni watu gani? Wanaoleta habari za kuenea. Acheni umbea jamani, acheni umbea, kitu cha hatari. We watu Mungu amewastiri, wameenda kufanya uchafu wao, Mungu amewastiri, wako hao wamefanya uchafu wao hao, Mungu amewafanya. We uje uanike stara ya Mungu aliowapa, yaani Mungu si ndo kawastiri? We ukienda kusema umeenda kutoa stara ya nani? Nye Mungu amewastiri, mimi nawakunjua sasa, wapuuzi. Dhambi inakuwa kwako kubwa kuliko kwao, madhambi yana miapi. Na yule ambaye atasema ah, mi mashahidi wanne sina, mi nilikuwa mwenyewe tu, naye anatakiwa aape mara ngapi? Atoe ushahidi mara ngapi? Mimi Abdulkarimu Yusufu Shabani nimeona kiungo cha kwake kinaingia kwa Ashura. Mimi Abdulkarimu Yusufu Shabani. Alafu ushahidi wa tano asemeje? Wal khamisatu anna ghadab Allahi alaiha wa in kana min as-sadiqin, anna la'nata Allahi alaiha in kana min al-kadhibin. Ushahidi wa tano aseme hivi, mimi Abdulkarimu Yusuf Shabani nimeona hivi na hivi hivi na hivi, kama nasema uongo, laana ya Mungu iwe juu yako. Kama nasema uongo, aya, utajilani wewe. Ukifikia hapo unasema lakini mbona sijaona, mbona jilani? Mnanielewa? Hivi ndio tunavyotakiwa kuishi. Acheni mambo ya watu, acheni kuchunguza mambo ya watu, umbea umbea, acheni kabisa, acheni mambo ya watu. Huyu ana kitu chake, huyu sijui anafanya nini, na kuhusu nini shekhe? Wewe una ya kwako chungu mzima, una ya kwako chungu mzima. Mnaona pale mimi ninapokaa sijitetei jamani kwamba nitaingiza, nimeingia na kadada kangu pale, msikae. Sallallahu ala Muhammad. Najitetea kidogo eh. Msije mka ustadhi nasomea ruqya. Nafanyaje? Nasomea ruqya wala. Lakini hawezi kutokea, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atulinde inshallah. Japo nafsi nazo ni chafu, nafsi unajua nafsi ngumu eh? Nafsi ina matamanio mengi, Mungu lakini atuhifadhi. Fatabayanu. Fatabayanu. Zichunguzeni habari eh? Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hapa kuna sababu nuzul, kuna sababu ya kuteremka aya hii ilikuwa ipi? Sababu ilikuwa ni mtu mmoja alikuwa akiitwa Al-Harith bin Abi Dhirar. Harith ibn Abi Dhirar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya da'wa kuenea, na Banul Mustaliqi ni kabila hili, ni kama tunavyosema na Wanyaturu wakasilimu, Wanyiramba nao baada ya da'wa ya Mtume wasi nao wakafanyaje? Wakasilimu. Waliposilimu Mtume sasa akamtuma Al-Walid bin Uqba ila Al-Harith bin Dhirar, ila Al-Harith bin Dhirar. Zikamfikia habari Mtume kwamba Mtume, huku watu wamesilimu, zaka zipo, zaka zipo, watu wanazo hela, njoo chukue zaka uzigawanye Mtume. Banu Mustaliq wamefanyaje? Wamesilimu. Mtume akamtuma Al-Walid bin Uqba aende kwa nani? Kwa Harith ambaye ndo alikuwa huko. Sasa hichi kisa ni kirefu kidogo na kina riwaya nyingi chungu mzima. Alipomtuma liyaqbada ma kana indahu min az-zaka allati jamaaha min qaumihi. Walid, nenda kule katika Banul Mustaliqi Ukachukue zaka ambazo zimekusanywa na Harith ibn Dhirar, tuje tuzigawe. Falamma sara alwalidi waqtaraba minhum khafa wa faza. Katika riwaya nyingine huku inatuambia wale wakapata habari kwamba mtume anakuja, mtume anamtuma mtu aje achukue nini? Zaka. Wakajipanga kufanyaje? Kumpokea. Wakatoka nje, wanafanya mapokezi eh? Sasa yule anayekuja ambaye ni Alwalid ibn Uqba, huko njiani akakutana na maneno maneno ya watu njiani, kabla hujafika siku nawaambia ambia, wakampokea. Baba, unaenda wapi? Naenda hapo Banu Mustaliq kuchukua nini? Zaka zimekusanywa na Harith ibn Dhirar. Ambia wewe utapigwa huko, wameshatoka nje, ukifika unachinja, ukifika. Na ni kweli watu wale wametoka nje, lakini kumchinja wamekuja kufanya, lakini yeye kapokea, wakapewa na nini na habari za wambea eh? Kilichotokea, faraja ila rasulillahi sari'an, akarudi kwa nani? Akakimbia. Qala ya rasul innahum qad ittaddu wa man'u zak. Mtume, wale nasikia huko wamesharitadi, hamna tena Uislamu. Wamefanyaje? Wewe ulikuwa unanisumbua juzi kuritadi, umeelewa? Kuritadi wamefanyaje? Alwalidi ibn Uqba akaenda kumwambia Mtume, kule watu wamesharitadi, wamanau zaka, wamezuia kutoa nini. Walidi amefika, amefika. Fahamma ba'dhu sahaba bilkhuruji ilayhim faqatalahum faanzala Allah wa qitalahum fakharaja fahamma ba'dhu sahaba bilkhuruji ilayhim wa qitalahum faanzala Allah. Basi kisa hichi ni kirefu hapa, lakini muhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam Harith alipokuja, nani ambaye alikuwa kiongozi wa wale Banu Mustaliq, akawaambia, akamwambia, nasikia unataka kumuua mtumwa wangu, mimi nimemtuma mjumbe aje achukue nini zaka, lakini nasikia mtaka kumuua bwana, mmeritadi hivi na vile. Harith akasema hapana, huyo hajaja, huyo hakuja, watu wamesimama wanataka kumpokea, wana hivi na vile, tunashangaa hakuja. Sasa habari gani hizi mnatuambia tena? Ndio ikateremka aya ya ayuha alladhina in jaakum binaba fatabayanu. Jamani, yenyi mloamini, zikikujieni habari za mafasiki zithibitisheni. Angalia, huyu hajathibitisha habari, kampeleka wapi? Na akakimbia. Lakini kumbe angeenda angechukua zaka na angezipeleka kwa nani? Na hapo pia pana mafuhumu mukhtalif, pana mafuhumu mukhtalif kutokana na maswahaba. Ukisoma sherhe ya vitabu hapa, maelezo ni mengi ya mtu kujisomea mwenyewe. Kuna wako walioona maswahaba sio waadilifu tena, kwani wanachukua habari. Umeona kazi hiyo? Kwani wanachukua habari wanampelekea Mtume, kwani asingethibitisha? Wako waliomlaumu sahaba kama huyo. Lakini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunaitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni maasum, amekingwa na maasi, lakini na sahaba zake wote ni waadilifu. Ahlus Sunna wal Jamaa tunaitakidi maswahaba wa Mtume wote waadilifu. Ni tofauti na Mashia. Mashia wanaona maswahaba wengine sio waadilifu kabisa, na wamewalahanu, wamewatia kwenye makosa maswahaba, wamewakosoa maswahaba, wamewakosoa. Ziko klipu zao za dhahiri. Saidina Abubakari ataingia motoni, wanasema kosefu wa adabu yule kwa Mtume. Saidina Omar hafai. Umeona hichi kisa nilichosema cha Bibi Aisha amezidi. Wako baadhi ya kundi wanadai na wao ni Waislamu, wanasema kile kisa ni cha kweli, sio uongo. Aisha alifanyaje na ataingia wapi? Jahannamu huyo. Wako walopokea kile kisa, lakini sio mahala pake tena. Sasa sisi tunaamini, sisi na Ahlus Sunna tunaamini maswahaba wote ni Waadilifu. Umeelewa eh? Lakini nyie muelewe, hii ndio sababu ya kushuka aya hii, baada ya mtume kumtuma mtu kwenda Banul Mustaliq kuchukua nini? Zaka. Alipofika njiani akapewa habari, afu akafanyaje? Ndio Mungu akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu an qauman, msije mkawasibu watu kwa ujinga, msije mkawasibu watu kwa ujinga, msije mkawasibu watu kwa ujinga. Maana yake nini? Maana yake nini? Mkaja mkafanya mlioyafanya, si ndio? Mkasema mlichokisema bijahala, kwa kutokujua, kwa sababu zikishakuijia zile habari za uongo uongo, pale pale unatahamaki, anakutoka maneno machafu, alafu baadaye ndo unaambiwa ah, jamaa hajasema. Unajuta hujuti? Hivi Mtume alivyopelekewa habari na Alwalid bin Uqba kule watu wameritadi, hawataki zaka tena kutoa, sijui nini, si alitaka baba, aya Omar, wewe ndo mkali mkali, Abubakar chukueni panga, nenda kauue wale. Kawafanyaje? Kwa nini? Zichunguzeni nini? Mtume lau naye angekuwa haraka haraka, si angetuma watu, angeenda kuwaua, alafu baadaye ndo nakuja kuambiwa ah, shekhe, wale walikuwa na wamsubiri tu huyo jamaa, walikuwa hawana hata shida, lakini wewe umefanyaje? Umeshawaua. Sasa kinachotokea fatuswibu fatusbihu fatusbihu, yani fataswibu, hiyo ni swala. Fatuswibu fatusbihu baada dhuhuri baraatihim amma ramu bihi, mnakuwa baada ya kudhihirika sasa kinyume chake, ala ma faaltum, kwa yale mliofanyaje, mlioyafanya au mlioyasema, nadimini, mnakuwa mnafanyaje, hali ya kujuta. Sasa da, nimeshasema sasa, da, nimeshafanya sasa, itakuwaje? Kumbe mambo hayakuwa hivyo. Unaambiwa ndio shekhe, walizusha tu hao. Ah, unang'ata kichwa, unang'ata mdomo, unang'ata vidole, unaanza kufanyaje? Unaanza kufanyaje? Kujuta. Majuto tena yanakuwa nini? Mjukuu, kama wanavyosema. Majuto hayana maana tena. Hii ni aya ya toka jana, niendelee kuisherehesha leo kwa uchache, niingie katika aya hii, aya inayofuata. Waalamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Waalamu ayuha nnas, waalamu ayuha almu'minun, waalamu ayuha almu'minun alatqiya alazkiya alasfiya, waalamu anna fikum rasulullah, anna fikum rasulallah, hakika mnaye nyie mtume wa Mwenyezi Mungu. Waalamu anna fikum, jueni nyie si mko hapa, nyie si mko hapa. Waalamu anna fikum ustadha, anna fikum ustadha. Yani najitahidi kuwapa mfano labda nyie watu 19, 20, jueni mnaye nyie, mnaye nani? Hivi ukiambiwa hivi kuna kitu gani kinakusudiwa hapo, Ustadh Ahmad? Yaani mtu anakuja anakwambia elewa, unaye baba na mama hivi, anakutahadharisha na nini au anakufahamisha nini? Uwe na tahadhari. Mnaelewa? Mnaelewa? Fahamuni nyie wanafunzi. Mtu anakuja anawaambia, so mimi Fahamuni nyie, ehe, anna fikum ustadha, hakika mnaye nyie nani? Huyu anakutaka nini? Anakutaka nini huyu? Ujue unaye nani? Ukijua tu inatosha? Kuwa na tahadhari kuwa kuna mambo utafanya alafu ustadhi yupo, alafu itakukosti. Waalamu anna fikum rasulallah, sallu ala nabi. Eleweni ndani yenu mnaye mtu anaitwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Eleweni mnaye nyie nani? Eleweni mnaye naye nyie nani? Dalan ala annahum jahiluna bimakanihi, kama mmesahau hivi daraja lake, kama mnataka kujisahau hivi, eleweni mnaye mtume, msije mkajisahau mkakosa adabu mbele ya nani? Mnakumbushwa kumbushwa, mnakumbushwa kumbushwa. Eleweni mnaye mtume, kuwe na tahadhari. Huyu mtume huyu, aya ikaendeleaje? Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, lau atakutiini nyie, lau yuti'ukum, lau atakutiini nyie. Kati ya mtume na nyinyi, nani anatakiwa amtii mwenzake? Sasa mtume lau atakutiini nyie, yani nyie mkimletea yeye anasema ndiyo baba, nimekusikia baba, tafanyia kazi. Sawa. Lau yutiukum, lau mkimpa habari zenu, alafu yeye anawafanyaje? Anawatiini. Fi kathirin min al-amri, fi kathirin, katika mambo mengi mnayomletea. Nijitolee mfano mimi, japo sio mtume jamani, astaghfirullah alazim, mimi sio ustadhi wenu. Tuko hapa Mkuranga, tumejifungia kwenye uzio fulani hivi, kila mtu anakuwa analeta habari zake, ananiletea, alafu mimi na nyie nawatii tu. Huyu akileta haya, sawa baba Saidi, hamna shida baba Sudi, nimekuelewa Sudi, yutiukum. Nikaanza kuwafanyaje? Anakuja Faisal anasema tupike bana mchele leo kilo 10. Mimi naambia hakuna shida, hakuna shida baba, bandike. Anakuja mwenye zamu yake nani? Abdallah. Ninaona maharage tufanye kilo 5 hivi. Naambia hakuna shida, bandikeni ustadhi. Iko siku hawa watalala njaa kwa sababu ya mimi kuwafanyaje? Watii. Si hawajielewi hawa, hawajielewi kwa sababu mimi ndo ninaelewa. Sasa nikiwatii kwenye kila kitu, iko siku itanikosti mimi pamoja na wao. Lau yutiukum, lau mtii mtume atawafanyaje? Atawakosti tena. Saumu kali eh? Lisala darasa langu alijafika, nifunge hapa 48. Haya, tufanye leo tuishie hapa, au sio? Amuelewi, simeanza kulala. Lau yutiukum, lau tafsiri, lau atakutiini nyie. Nani huyo? Lau atakutiini nyie, fi kathiri min al-amri, katika mambo mengi mnayomletea. Anawasikiliza nyie maswahaba, mkimletea hii shura, mkimletea fikira hii, anabeba tu. Mungu anasema laanitum, mtapata tabu, mngelipata shida nyinyi. Huyu mtii kama kila kitu, huyu mtume angekuwa na watii kila kitu, laanitum ana, mngelipata tabu, mashaka, mngelipata shida. Kila kitu anawasikiliza tu. Yaani niendelee kutoa mfano wa sisi hapa, ningekuwa nawasikiliza hivyo wewe Faisal, ningekuwa nakusikiliza wewe, ule mchele si ungeisha.
Si ndio? Hivi ingekuwa jana wewe ulituambia kwa vile mmepika makande yale maharage, mimi naona mngebandika na maharage kidogo ya wali. Mimi nikamwambia hapana, kwa vile maharage tumeshapika kwenye makande, usiku tutakula wali kisha tutabandika chai, tutakula wali nani? Wali mkavu kwa chai. Baadaye hajaelewa, naona akanifuata tena, ndio ustadhi, maharage hata kidogo tu, kwani tusibandike maharage kidogo tu? Sasa huyu ningemsikiliza, yale maharage ambayo tungebandika leo yangekuwepo? Yangekuwepo. Abdalla naye anasema mafuta unajua hichi kipimo ni kidogo. Sasa mpaka hapa ustadhi tungekuwa tunaweka robo tatu hivi. Anakuja na sera yake, mafuta tu tunapima kikombe kiwe kinafika robo tatu. Lile dumu lingeisha leo au siku nyingi, tungekuwa tunazungumzia dumu lingine hapa, si ndio? Lao mtume atakutiini nyie katika kila laanitum hivi, atapata shida yeye, mtapata shida nyie. Mimi mara nyingine sipati tabu, si ndio? Mimi mara nyingine sipati tabu, lakini shida itakuja kwenu, shida itakuja sio kwangu. Wallahu, tutakoma hapa. Mwenyezi Mungu atupe ilmu, atuzidishie na fahamu, atukujulie riziki, atupe ahlul khairat, watu wa kheri, na wafakie kufanya kheri. Ashhadu an la ilaha illa Allah.